Ndugu mtazamaji wangu, karibu tena katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba chini ya video hii kuna neno lenye rangi nyekundu. Ukigusa neno hilo unaweza ukawa umesubscribe, then usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maneno, yani kucomment. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kwa siku ya leo nimeweza kukuandalia habari kuhusiana na ziara ambazo anazozifanya Mheshimiwa Tundu Lissu barani Ulaya na Amerika. Lakini sasa amekuwa akiweza kutoa hoja za msingi sana ambazo serikali na baadhi ya viongozi wa vyama wameshindwa kukaa kimya na baadhi yao wameanza kuzijibu hoja hizo. Lakini tu ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kwa kwanza kabisa naomba nianze na hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Kangi Lugola, ambaye ameweza kusema kwamba kwenye maeneo ya majengo wanayokaa viongozi wa serikali katika maeneo ya bunge aliposhambuliwa Mheshimiwa Tundu Lissu hakuna CCTV camera. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba huko ziarani ambako anakopita Mheshimiwa Tundu Lissu, hoja kubwa ambayo amekuwa akijenga ni kuhusiana na CCTV camera, kwamba anadai siku ambapo anashambuliwa kwa risasi kama unavyoweza kuona katika picha hii ndugu mtazamaji, ni kwamba CCTV camera zile zilikuwepo, lakini baadaye zilikuja zikang'olewa na mpaka sasa hazifahamiki zilipo. Basi tu Mheshimiwa Kangi Lugola, hoja nyingine aliyoitoa kuhusiana na mjadala huu ni kwamba alisema kwamba kama risasi zilikuwa zikipigwa kiholela, kwa nini dereva wa Tundu Lissu hakupigwa risasi hata moja? Basi tu ndugu mtazamaji, na jenyewe ni swali la kujiuliza kwamba kama unavyoweza kuona katika picha hii, hivi ndo jinsi risasi zilivyokuwa zinapigwa. Lakini katika idadi ya risasi zote zilizoshambuliwa kuelekea kwenye gari la Mheshimiwa Tundu Lissu, hakuna risasi hata moja iliyoweza kumkuta dereva wa Tundu Lissu, na risasi hizo zikamzuru Tundu Lissu peke yake. Lakini hoja nyingine ya kiongozi huyu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye ameweza kusema kwamba yuko tayari kushtakiwa kufuatia madai aliyoyatoa dhidi ya Chadema juu ya suala la shambulio la Mheshimiwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, na akaongeza kwamba atahoji ni wapi chama hicho kinapeleka fedha wanazopewa kutoka nje ya nchi. Ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba vyama vya siasa hapa nchini vimekuwa vikiwa na wahisani nje ya nchi kwa ajili ya kupata sponsorship ili kuweza kuendesha mambo yao mengi zaidi. Basi tu hivi karibuni hapa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kumekuwa na tetesi kuhusiana na mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwamba fedha ambazo zinatoka nje ya nchi ambao ni kwa wahisani amekuwa akizitumia kwa matumizi yake binafsi na kushindwa kufanya shughuli za kichama, na hivyo muda mwingine Chadema unakuta inakuwa ina collapse, na ndiyo sababu kubwa ambayo wabunge ambao wamekuwa wakikihama chama hiki wamekuwa wakisema maneno hayo. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba swala la Mheshimiwa Tundu Lissu huko Ulaya na Amerika, amekuwa akifanya ziara zake, lakini amekuwa akisema kwamba serikali haijafanya chochote mpaka sasa kuhusiana na kushambuliwa kwake kwa risasi, tena katika eneo ambapo wanakaa viongozi wa serikali. Na hapo sasa ndo nakuja kupata mkanganyiko wa hoja kati ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na Mheshimiwa Tundu Lissu akisema kwamba kulikuwa na CCTV camera, lakini Mheshimiwa Waziri ameweza kusema pale hapakuwa na CCTV camera wala hakuna CCTV camera na kuna mpango wa kuja kuziweka sasa hizo CCTV camera. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni hayo tu. Usisahau kusubscribe chini ya video hii, then ukatani notification, lakini usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maneno. Asante.